Mashabiki wamemshambulia Diamond Platnumz baada ya kutangaza kwamba amejiunga rasmi Yanga. Sasa baadhi yao wengi wanasema inakuwaje unaitwa Simba alafu leo hii unashabikia Yanga. So kuna baadhi ya watu wanapita kwenye comments wakisema acha kujiita Simba, tuachie jina letu na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna hii picha ambayo inamuonyesha Diamond hapa akiwa ameshika kombe la Yanga na ilipostiwa na Ali Kamwe ambaye ni msemaji wa Young Africans, ambaye yeye aliandika msanii mkubwa anakuja Yanga anaimba na makombe, wasanii wa mchongo wanaimba kwenye majeneza. Alafu hapa chini akamalizia kwa kuandika Yanga ni kubwa mno. So comments ziko zaidi ya 1300, kila mtu anaongea la kwake. Kuna wengine pia wanasema nyie Yanga mmemwacha HARMONIZE ambaye kila siku anawasapoti, leo hii mnamchukua Diamond, kwa nini? It's not fair na vitu vingine. Mfano mzuri huyu ameandika, huyu anaitwa Chibu mzee wa maokoto, jina lake tu anaitwa Simba, huko kaona sasa hivi ni shughuli nyingi kaja kuokota. Mwingine ameandika mmemkosea sana HARMONIZE, always ni Yanga damu, anawasupport but hamjawahi kum highlight kama hivi, sijapenda. Mwingine ameandika wasanii wakubwa wanatumbuiza huko UEFA Champions League. Mwingine ameandika huu mdomo wako ndo unakuponza, alafu kesho unakuja kuomba msamaha, miwani kama kobe wa Zanzibar. Huyu anamshambulia Ali Kamwe. Mwingine ameandika wenzake wanaperform kwenye UEFA Champions League final, yeye yupo Jangwani. Mwingine ameandika msanii mtumbuizaji kumbe sio shabiki, hamzidi Konde. Mwingine ameandika msanii mkubwa alitumbuiza finali za UEFA, eneo anazungumzia Isha Burna Boy. Kwako Diamond ni mkubwa, kwetu ni mdogo sana. Du, haya. Mwingine ameandika Ali Kamwe, kati ya Yanga na Diamond Platnumz nani mkubwa? Mwingine ameleta tena mambo ya Burna Boy hapa. So kuna baadhi ya wengine pia wanaingiza issue ya Burna Boy. Ameandika Burna Boy anapiga show Champions League final, Diamond Platnumz anashirikiana na Ali Kamwe kuweka foleni kigogo kintiku levels. Du. Sawa, mwingine ameandika Ali Kamwe washtue kaka, sio vizuri kukaa kimya, waambie wakanunue vikombe kikuu au Alibaba. Mwingine ameandika sasa kwa nini anajiita tena Simba? Siamii ajiita Yanga tu mazima, tuachie jina letu, ondoka kashabikia utopolo. Mwingine ameandika kwa hiyo sasa hivi haitwi Simba, sasa tumuite Chura, sio? Mwingine ameandika da, kaja kuwatia gundu, ngoja muone msimu ujao. Mwingine ameandika sawa kaka, mimi naumia anavyoitwa Ashura wakati wewe anyway, sawa. Mwingine ameandika amekuja huko kwa sababu maharage kibao kama wewe, yule alifungiwa wote misosi. Du. Haya, nimecheka mimi halafu sijui nacheka nini jamani. Anyway, raha mnayonipa Yanga nimeairisha kutoa mahari, naombeni lipa namba nifanye muamala chap. Mwingine ameandika sasa kuna haja gani ya kuhangaika kujiita Simba? Ukifungua tu Instagram yake unakutana na jina la Simba, si bora aache tu ajiite utopolo. Mwingine ameandika ngoja tu tumchukue Konde. Mwingine ameandika limbukeni, hakuna shabiki anayebadili ushabiki akiwa mkubwa. Mwingine ameandika kuanzia leo Diamond sio Simba bali anaitwa Chura, akijiita Simba tunamshtaki. Mwingine ameandika lakini anaitwa Simba na mkawa mnaimba Simba Simba. Mwingine ameandika Simba hanaga urafiki kwenye pesa, mtaalamu wa kwenda na wakati, natumai dola ya kipa ilisharudi na zaidi. Anazungumzia hela ambazo alimpa Diarra, goalkeeper wa Yanga. So we all know Diamond hajaenda kutumbuiza hapo bure, ni biashara pia, amelipwa hela nyingi tu. So ile hela ambayo alitoa kwa goalkeeper wa Yanga ni kama imerudi kwa hiki ambacho anakimaanisha huyu shabiki hapa. Ulishakuwa mpuuzi, unaendeleza tarabu kwenye mpira, huna akili, umebakiza anyway. Anamtusi Ali Kamwe huyu. Uzuri hapo kwenye majeneza ndo walishajizika hao, ndo maana hawatoboi. Mwingine ameandika nawaza mimi ningekuwa Kolo, sijui kama ningedumu humu duniani. Sasa una haja gani wewe ya kung'ang'ania jina la Simba? Ukihama hama vyote, mwanaume kuwa na msimamo, acha kutangatanga, acha ushamba wewe. Wasanii wakubwa wanaimba UEFA. Anyway, so ni baadhi ya watu ambao wamepita kwenye comments hapa wakiandika hayo ambayo wameyasikia. Baadhi ndio hivyo wanamshambulia Diamond Platnumz kwamba wataki ajiite Simba, atafute jina lingine. Wengine ndio hivyo wakisema Yanga mmemkosea HARMONIZE, anawasupport kila siku, inakuwaje leo mna highlight Diamond kwa kiasi kikubwa kama hiki? So hizi comments tu kwenye post ya Ali Kamwe. Ukienda pia kwenye page ya Yanga ambao nao wameshare picha kibao za Diamond Platnumz, mambo ni yale yale, au sio? Watu wengi wakimshambulia Simba na vitu vingine. Nitasoma haraka haraka comments hapa kwenye page ya Yanga. Baba Levo pia nimeona hapa kwenye moja ya post aliandika kitawaka. Mwingine ameandika sio poa wananchi.
Mwingine ameandika kwa hiyo Diamond ni Simba akiwa porini tu, akiwa mtaani anaitwa mwananchi. Tunahitaji songi letu sisi wana Yanga, Diamond fanya jambo. Tuweni basi, nafurahi maana hatupumui na wasanii wote mmechukua nyie, yani siamini hadi Simba. Mwingine ameandika kweli wewe ni Simba, sasa inakuwaje umekwenda Yanga? Utopolo amekuroga nini wewe? Yani ile top 5 ya mastaa wa muziki wa Bongo yote ni ya wananchi, akiongozwa na Diamond, akifuatiwa na Alikiba, HARMONIZE, Rayvanny, Marioo, na bado kwenye singeli kuna Dulla Makabila, Mzee wa Bwaksi. Amewataja wasanii wengine chini hapa wengi. Eti Trebo, nyinyi Yanga mna akili kweli? Hebu tulizeni. Mwingine ameandika huu ni upuuzi wa hali ya juu, hata kama ni fedha, msanii linda brand yako. Inakuwaje uitwe Simba leo hii uende kutumbuiza kwenye mechi ya utopolo? Du, sasa Trebo jamani, watu wanasherehekea mechi imekujaje hapa? Sawa. Sema nakumbuka Diamond asije akajisahau akapiga ile nyimbo ya Naipenda Simba, ila balaa litakalomkuta sijui atatokea wapi. Mpeni angalizo, wasanii wakipata vibe wana tabia ya kujisahau. Haya, mwingine ameandika tumefanya haraka sana. Huyu jamaa itakuwa tuanze kumbadilisha jina kwanza ndo aje Yanga. Yanga kama Man City, kuleni chuma hicho. Mwingine ameandika so Simba kaja Yanga, bro how are you doing? Mwingine ameandika huyu ni Simba huyu, bongo bwana. Haya, mwingine ameandika kweli Simba wa kweli amebaki nyikani tu, huyu Simba wa mchongo, ndio maana sasa hivi anaitwa Chura. Haya, mwingine ameandika sisi ndo Yanga, karibu sana Jangwani Simba. So ni baadhi ya watu ambao pia wanaendelea kupita kwenye post za Yanga. Yanga wameweka post kibao sana kuhusiana na show hii ya Diamond. Umeona pia namna ambavyo jamaa jana ametumbuiza, show ilikuwa noma sana na vitu vingine. So we all know hii ni biashara, amelipwa hela mbali na kuwa amesema kwamba amehamia huko. Na jana kwenye maelezo yake alisema kwamba alihama Simba kwa sababu ya namna ambavyo walimtreat Haji Manara. Hakupenda. Haji Manara ni mshikaji wake, kwa hiyo kama amekosewa naye atamsupport kwa namna yoyote ile, na ndio maana amehamia Yanga. Na alishawahi kusema kwamba yeye hajui chochote kuhusu mpira, so sometimes anasikiliza tu hiki watakachoshawishiwa basi ndio hivyo. Na Haji alishasema kwamba yeye ndio alimshawishi Diamond pia kupenda mpira. So don't be surprised kuona pengine Diamond Platnumz anahama kutoka Simba kwenda Yanga na ikatokea tena akarudi Simba kama Haji Manara atarudi pia, au vipi? Na umeona hapa mashabiki wapo ambao wanamshambulia, kwa nini tena wanaendelea kujiita Simba huku anashabikia Yanga? Wengine ndio hivyo wakisema Yanga hamjamfanyia fair HARMONIZE kwa sababu amekuwa akiwa support siku zote. Why mnampa highlights kama hizi Diamond, biashara kubwa kama hii, au sio? Kwako una mtazamo gani hapo? Unajua shabiki wa Yanga, kwako hii ni mziki, umefurahi sana kuona pengine Diamond, unafahamu impact yake, ni msanii mkubwa, so kuisupport klabu ya Yanga ni kitu kikubwa sana kibiashara. Yanga nadhani wameula pia, au vipi? Una mtazamo gani hapo wewe shabiki wa Simba kuona kwamba Diamond Platnumz leo hii anahamia klabu ya Yanga? And then subscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.